Raia watano wa taifa la India wamepatikana na aina tofauti ya virusi vya COVID-19 katika eneo la Kibos huko Kisumu. Watano hao waliwasili Kenya Alhamisi wiki jana kwa shughuli za biashara. Watano hao ni wafanyikazi katika kiwanda cha mbolea.
We have gone ahead together with the Kisumu County Health Team to do contact tracing and essentially ring fence that area, especially for local transmission from these initial primary contacts.
Kwa mujibu wa mkurugenzi mkuu katika Wizara ya Afya Daktari Patrick Amoth aliyetoa tangazo hilo leo kabla ya marufuku ya safari za ndege kati ya India na Kenya kuanza Jumamosi, kuna wasafiri waliowasili nchini. Miongoni mwao ni 18 waliopatikana na virusi vya COVID-19.
Heightened level of surveillance at all ports of entry and especially at JKIA, because that is our main entry route. And that is why we have put teams in place on a 24-hour basis to be able to do a second line screening using the rapid antigen test for anybody coming from high-risk countries.
Kwingineko katika uwasilishaji wa chanjo nchini Kenya, watu 9,459 wamechanjwa, wakiwemo wahudumu wa afya 159,308, walimu 140,354, maafisa wa usalama 76,077 na zaidi ya watu 500,000 walio na umri wa zaidi ya miaka 58.
Our pharmacovigilance system is still on full alert. We have recorded 460 cases of adverse events following immunization, and we'll be able to follow up with that data to be able to inform the entire world if this indeed is a new phenomenon. But what is clearly known is that there's a small risk in young people of thrombotic episodes following vaccination with the AstraZeneca vaccine.
Na katika takwimu, watu 489 wameambukizwa korona chini ya saa 24 zilizopita, huku watu 552 wakipata nafuu katika kipindi hicho. Hata hivyo, watu 20 wameiaga dunia, huku kiwango cha maambukizi kikiwa asilimia 11.
Let's use this opportunity to be able to strengthen our capacity in preparation for a potential wave that will come thereafter.
Ben Kirera, K24, saa 1.